Mitandao ya kijamii inaendelea kusheheni mambo kemkem kila siku mtazamaji, lakini ni kuambia unaweza ukapuuza taarifa yoyote ambayo utakuwa umeipokea kutoka sehemu yoyote ile ikitoa ufafanuzi kuhusiana na maelekezo yaliyotolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania. Lakini maelekezo rasmi ndio haya hapa ninakupatia, yakiwa yamesainiwa naye Gervas John Mwasikwabhila Nyaisonga, ambaye huyu ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania, hii leo Kurasini jijini Dar es Salaam tarehe 17 Aprili mwaka 2020. Taarifa hiyo mwanzoni kabisa inasomeka hivi: Washamu maaskofu wakuu, Washamu maaskofu, yahusu mwendelezo zaidi wa kuzuia maambukizi ya virusi vya korona wakati wa ibada zetu. Kwa kuzingatia kwa maambukizi ya virusi vya korona nchini Tanzania yanaonekana pia kutokana kwenye misongamano ya watu wengi, kwaya ili ziweze kuzidi kutimiza majukumu yake kwenye ibada huhitaji kufanya mazoezi kwa pamoja, na hii kupelekea kuwa na mikusanyiko. Tunaomba kusitisha mazoezi ya kwaya kwa mikusanyiko ya uimbaji wakati wa ibada zetu katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya virusi vya korona. Hii inatokana na uhalisia kwamba katika kuimba mwimbaji hutumia nguvu zaidi kupumua, ambapo hii kama mwimbaji anavyo virusi vya korona ataweza kuvisambaza hewani na kuambukiza wengine. Vilevile, kwa kuzingatia maelekezo ya Waziri Mkuu ya tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2020, tunaomba mafundisho ya dini kwa watoto na makundi mengine kwa njia ya mikusanyiko yasitishwe. Mafundisho haya yanaweza kufanywa kwa njia nyingine, mfano kuelekeza watoto wajisomee katekisimu na kuandaa vipindi kwenye redio zetu na vyombo vingine vya mawasiliano. Kuhusiana na muda wa ibada, waadhimishaji wa ibada waangalie urefu wa ibada upunguzwe, mahubiri na matangazo yayo mafupi kadiri unavyotegemewa, sala zenye ufupisho. Tujitahidi kutumia mafupisho yatakayotayarishwa na wanaliturujia. Tunaomba waadhimishaji wa ibada na huduma mbalimbali za Kikatoliki zizingatie masharti ya Wizara ya Afya, pamoja na waumini wachukue maamuzi ya kuzingatia kwa utashi wao umbali wa mita 1 kati ya mtu mmoja na mtu mwingine nyakati za ibada na mahali popote wanapokuwa zaidi ya mtu mmoja. Kila anayeongoza huduma ya kiibada kijamii kwa kutumia microphone atumie ya kwake peke yake kama ni ya kushika mkononi. Vinginevyo zitumike ambazo zimewekwa rasmi bila ya kuguswa na mikono ya watumiaji kwa umbali stahiki. Wawepo wanaoelekeza juu ya viwango takiwa na vyombo tunavyotumia kwa pamoja. Ni mujibu wa kila mtu kunawa mikono kwa maji yanayotiririka kwa kutumia sabuni kabla ya kuingia kanisani, pia kunyunyuzia dawa vifaa vya ibada. Kila mahala pa ibada kuwe na sehemu mahususi za kunawa na kuweka sabuni zilizopitishwa na mamlaka husika. Na yule anayetoa huduma, mklero, katekista na wahudumu wengine wajikinge kwa umakini na kuongoza uweledi husika wa kiafya kadiri ya majukumu yake. Mfano, makatekista wetu wanaokaa na wahitaji wa huduma za kiroho waeleweshwe na kupewa vifaa vya kujikinga, kufanyia usafi na unyunyuziaji. Sala ya novena. Wakatoliki nchini tutakuwa na sala ya novena dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona itakayotayarishwa kijimbo, itakayoanza Jumamosi ya tarehe 25 Aprili 2020 hadi tarehe 3 Mei 2020, Dominika ya Mchungaji Mwema. Padri mkuu wa idara ya liturujia jimbo atatayarisha sala zilizozoeleka jimboni, ambapo pia waamini na familia wanaweza kusali bila kuzisoma hizo sala. Watu waweze kusali pamoja ama mmoja mmoja kadiri ya mazingira. Kwa sasa mpaka tarehe 25 Aprili 2020 waumini waanze Rozari ya Huruma ya Mungu ambayo tutaendelea nayo baada ya kumaliza novena katika kipindi chote cha kuzuia maambukizi. Tunatumaini mapadri na makatekista wetu watawaeleza watu muda muafaka wa kusali rozari hii ya huruma ya Mungu. Kila muumini azingatie kwa makini masharti ya wataalamu wa afya huku akielimisha na wengine. Mapambano haya yanahitaji nguvu kubwa ya sayansi na imani thabiti kwa Kristo aliye Mwokozi wa binadamu wote. Tufuate wataalamu huku tukisali kwa imani thabiti kwa Kristo. Soma kitabu cha Mwinjili Yohana sura ya 14 aya ya 11 hadi ya 14. Ukarimu kwa wahanga. Katika kipindi hiki cha kuanza kipindi cha novena, tunaomba kila jimbo liwe na utaratibu wa kujitayarisha kwa kukabiliana na madhara maafa yanayoweza kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Idara zetu za Caritas jimbo ziweke namna ya kukusanya michango kwa nia hii na kuratibu kijimbo chini ya askofu wa jimbo namna ya kutunza na kuwahudumia wahitaji watokanao na maambukizi ya virusi vya korona. Askofu wa jimbo anaweza kuboresha haya maelekezo kadiri ya utaratibu wa Kanisa Katoliki na kuzingatia maelezo ya Wizara ya Afya na Serikali Kuu. Wenu katika Kristo, Gervas John Mwasikwabhila Nyaisonga, Rais Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kumbe basi mtazamaji, hiyo ndiyo taarifa rasmi ambayo imetolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania, kama ambavyo unaiona basi, ikiwa na muhuri wa baraza, lakini ikiwa imetiwa sahihi yake hapo chini kabisa. Ni hayo ambayo ni mazuri kukufahamisha kwa sasa mtazamaji, kupitia chaneli yetu ya Radio Maria Tanzania. Ni kusii kama bado hujasubscribe chaneli hii, karibu uweze kuwa mwanachama mkubwa kabisa ambayo utakuwa unapata taarifa mbalimbali zinazohusu Kanisa Katoliki pale zinapotokea. Mimi naitwa Isaac Boniface.